Matamba.
Asante.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia sisi sote kuwa na afya njema na hatimaye kukutana hapa asubuhi ya leo. Pili, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Matamba Veterinary Clinic kwa namna ambavyo wameweza kuendesha huduma hii ya kuwachanja mbwa pamoja na wanyama wengine katika manispaa yetu ya Mpanda. Tunawashukuru sana na niwaombe tu zoezi hili liwe endelevu kwa miaka mingine inayokuja. Mnafanya kazi kubwa sana ya kuungana na serikali kwenye mapambano dhidi ya kichaa cha mbwa, lakini pia na kutoa huduma kwa mifugo na wanyama wetu ambao wako katika manispaa yetu ya Mpanda. Ndugu zangu, kama tunavyotambua, ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari, ni ugonjwa ambao unaweza kuambukizwa kwanza kwa wanyama wengine, ambao wanyama wengine wanaweza wakatumika na binadamu, na watakapotumika na binadamu, basi yale madhara ambao wale wanyama wengine wamepata yanahamia tena kwa binadamu. Lakini mbwa huyo huyo anapokuwa na kichaa akimuuma binadamu ni hatari pia. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unaweza ukasambaa kutoka kwa mbwa moja kwa moja kwenda kwa binadamu, lakini mbwa akasambaza kwa wanyama wengine na wale wanyama wengine wakasambaza kwa binadamu. Ugonjwa huu pia unaweza ukasababisha kifo na hivyo kama taifa tukapoteza nguvu kazi. Lakini pia gharama za kumtibu binadamu ambaye tayari ameshapata ugonjwa, aliyeumwa ama kung'atwa na mbwa mwenye kichaa, gharama zake ni kubwa. Kwa hiyo kwa binadamu ama kwa wananchi wetu ambao wana maisha ya hali ya chini, uwezo wa kugharamia kujitibu pale wanapopata madhira ya kung'atwa na kichaa cha mbwa kwa kweli ni gharama, na ndio maana serikali ikaona kuja na huu mkakati wa kuwachanja mbwa wetu. Lakini niwashukuru pia wadau wengine hata wa kimataifa ambao nimeambiwa hapa, ambao nao wametambua na kusapoti zoezi hili katika wilaya yetu ya Mpanda. Nitoe rai kwa wananchi wa wilaya ya Mpanda wote ambao wanamiliki mbwa wafike hapa Matamba Veterinary Clinic, mbwa wao waweze kupata huduma hususan katika kipindi hiki, na tumepewa taarifa nzuri kabisa. Watakapofika hapa wale mbwa, mmiliki atapewa takwimu za mbwa wake ambazo zitamwezesha kuendelea kumhudumia, lakini pia na kwa kuzitumia kwa ajili ya mahitaji mengine. Kwa hiyo nitoe rai kwa wananchi wote ambao wanamiliki mbwa kuwaleta hapa waweze kupata huduma hii ambayo inatolewa na Matamba Veterinary Clinic.
Unaosababishwa na virusi, ambayo virusi hivyo vinatoka kwa mnyama ambaye ni mbwa kwenda kwa binadamu, hasa kwa mbwa ambaye ana virusi hivyo. Na ili binadamu apate au mnyama mwingine apate, anaweza kuwa ni mbwa na mbwa au mnyama mwingine kama ng'ombe, lazima kuwe na namna ya sehemu ya kuingilia yenye mkwaruzo, kuwe na contacts ya yale majimaji, ndio binadamu anaweza kupata hayo maambukizi ya kichaa cha mbwa. Kwa hiyo iliwekwa hivyo duniani ili watu kwanza waujue, lakini na madhara yake wayajue ili wachukue hatua. Sasa hatua ambayo ni kubwa ambayo imeonekana imefanya kwa asilimia zaidi ya 95 imefanya vizuri ni kuwachanja mbwa. Na mbwa kwa nini tunawachanja? Tunasema ni vizuri kwa sababu mbwa tunao katika mazingira yetu, watoto wanacheza nao, mazingira yetu ya nyumbani, ni companion animals.
Kugundua mambo yafuatayo kwamba 72% ya mbwa wote waliofika hapa kuchanja kupata huduma hawana mabanda, hawakai kwenye mabanda, yani hawahifadhiwi ndani, wanaachiwa nje. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kunaongezeka hatari ya huu ugonjwa wa kichaa cha mbwa, kwa sababu hawa mbwa hawapo katika hifadhi inavyotakiwa. Lakini pia 99% ya mbwa wana uwezo wa kuendelea kuzaa. Kwa hiyo hivyo idadi ya mbwa itaendelea kuongezeka kila mwaka. Kwa hiyo kuna haja ya kuendesha kampeni ya uchanjaji endelevu, lakini pia kuendesha kampeni ya kuondoa vizazi pamoja na kunasi mbwa ili kucontrol ile population ya ongezeko la mbwa.
Richard, natokea Misengereni na mbwa mmoja. Hii kliniki ya kufunguliwa hapa tuliofunguliwa na Matamba Matamba inatufaidisha sisi kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana kwenda kupata chanjo Kwa muda rafiki. Lakini sasa kwa tumetangaziwa hapa, inakuwa ni rahisi sana kwa mbwa wetu kuwa na magonjwa ambayo hayana magonjwa mfano ya maambukizi, chanjo. Wengine walikuwa hawajui hata kama tunachanja wapi, lakini toka hii imetangazwa jana watu wamehamasika na tunaona ni nzuri sana, kwa sababu kama huna kadi unakuja kufungua kadi kwa shilingi 2000, basi huduma zinafuata, unampa chanjo ya minyoo na chanjo ya kichaa. Baada ya siku 21 unakuja unarudia chanjo ya minyoo.